Chai. Watoto wanaweza enda waonane mwalimu wao waweze kunywa chai katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Bwana asifiwe. Na wakaribu nyote katika ibada ya siku ya leo, wale wanatazama kutoka kupitia Facebook na YouTube na wale tulioko mahali hapa. Kwa majina naitwa Mchungaji Wangari. Nimeokoka zaidi ya yote. Yesu ni mlinzi na mwokozi wa maisha yangu. Nasikia kunyenyekea zaidi na zaidi nikiwa chini ya haya madhabahu, kwa maana haya madhabahu yamenifanya nikawa mtu, yamenifanya, yamenibadilisha, akafanya nikawa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ni vyema tunyenyekee na tutulie katika wema wa Mungu. Neno ambalo niko nalo siku ya leo linatoka katika ndani ya Isaia, na neno la siku ya leo ni kwamba Mungu hatanyamaza tena. Haleluya! Kwa muda mrefu Mungu amenyamaza, lakini sasa anasema ya kwamba yeye hatanyamaza, kwa maana ni wakati wake wa kufungulia watu wake milango na njia zake. Tutasomewa na tutaingia.
Kuanzia mstari wa 14. Ule mwanamke akiwa hawezi nyamaza, akiwa ndani ya labor ward hawezi nyamaza. Ni kwa nini? Hivyo ndivyo Mungu navyo anaona siku ya leo. Kuna mambo unapitia, umedhihakiwa siku ya leo. Ninakuja nikwambie siku ya leo, Mungu anasema ya kwamba hatanyamaza kwa ajili yako, kwa ajili ya Sayuni. Mimi na wewe ndio Sayuni ya siku ya leo, lakini anasema hatanyamaza. Umedhihakiwa siku mingi, kuna mambo yako mengi yamefungika, lakini siku ya leo amesema ya kwamba hatanyamaza. Haleluya! Kwa hivyo ninapoinua imani yako, ujue ya kwamba hatanyamaza. Amekuwa akijizuilia na kunyamaza, amenyamaza siku mingi, hii madhabahu ikipigwa na ikinukiwa, lakini anasema ya kwamba hatanyamaza, atapiga kelele kama mwanamke aliye katika hali ya kuzaa. Nataka nikwambie, mwanamke akiwa katika hali ya kuzaa, yeye hufanya jambo lolote. Mwanamke akiwa katika hali ya kuzaa na uchungu, yeye hufanya jambo lolote. Kwa hivyo ujue ya kwamba ni kwa sababu akiwa katika ndani ya labor ward anaweza fanya anything. Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu ako siku ya leo. Kwa hivyo ni lako mimi na wewe tujichunguze, tusitoke katika njia za Mungu. Ni kwa sababu akiwa na uchungu, hivyo ndivyo anaweza pia kukumaliza. Haleluya! Hivyo ndivyo anaweza fanya jambo lolote ili baraka zake zikaweze kukufikia. Haleluya! Bwana asifiwe. Tuendelee, Pastor.
15 inasema nitaharibu milima na vilima, nitavikausha vyote vimeavyo, nitaifanya mito ya maji kuwa visiwa na kuyakukausha maziwa ya maji.
Haleluya. Maandiko inatuambia ya kwamba jambo lolote ambalo limesimama mbele yako, chochote ambacho kimesimama mbele yako, haijalishi ni nani, haijalishi ni nani amesimama mbele yako, yeye mwenyewe anakuja kung'oa, anakuja kuharibu chochote kile, chochote ambacho kimesimama, kĩrĩa gĩothe kĩrũgamĩte mbere yaku, aroka agĩthũkangie ili aweze kukufikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kung'oa, ata mpaka milima. Haleluya.
Amen.
Nginya irĩma nĩegũciganania nĩ tondũ wakwa nawe, nĩgetha tũkinyanĩre kũrĩa Ngai arenda tũkinye. Haleluya.
Tufike mahali
Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩkũgirĩrĩria tũkinye kũrĩa Ngai arenda.
hakuna kitu kitafanya tufike mahali
Akorwo Ngai augĩte nĩ tũkahutia na nĩ tũgatungata, lazima tutafika.
kama Mungu anasema tutahubiri, tutafika.
Haijalishi ni jambo gani, gũtiramakania nĩkĩ, gũtiramakania, haijalishi, lakini tutafika.
Yes. Haijalishi, haijalishi. Yes, lazima.
Akorwo Ngai augĩte nĩ tũkahutia mũrĩmo, no tũkũhutia.
Mungu alisema tutahubiri, nako tutahubiri.
Akorwo Ngai augĩte kanitha ũyũ nĩ ũkũneneha, nĩ ũkũneneha.
Kama Mungu alisema kanisa itapanuka, itapanuka.
Haleluya. Sijui kama nyinyi kuna jambo wakati wa wageni wamesimama, sijui kama kuna jambo Mungu amewafunulia. Mjue haya madhabahu yanapanuka zaidi, kwa sababu hii ni nation. Lakini sisi kwa sababu tumezoea Mungu, wacheni niwaambie, tutamaka siku moja, nĩtũkamaka.
Yes. Yes.
Ũkaingĩra harĩa thaa 3, ũkore gũkũ kũiyũrĩtwo, ũgaikara nja.
Niguo. Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuwa tukiambiwa tuache kuchelewa, tumekuwa tukikanywa, lakini hatusikii. Lakini wakati wageni wamesimama hapa, mimi nimeona kupanuka kwa hii kanisa.
Amen.
Wacheni niwaambie, sisi wenyewe tukicheza tutakuwa huko nje, ageni magĩũkaga tene.
Hallelujah. Yes.
Kwa hivyo ni letu tuamke, ni letu tuamke.
Amen.
Ni kwa sababu anasema hata nyamaza. Kwa hivyo amenyamaza siku mingi. Kuna wale wamekuwa wakizuilia kanisa lisiweze kuendelea, amesema hata nyamaza, au ndegũkira rĩngĩ. Amenyamaza Ya leo. Unajua wakati mwingine tumekuwa tukiambiwa hata nami mpaka nikauliza Mungu, kwani Mungu hawa watumishi walikuwa wapi kitambo? Marĩ kũ mbere ndagĩte kũmenyana nao nĩkĩ mbere na kũu ũguo? Kwa sababu yale madhabahu nilikuwa nikishiriki. Saa zingine unajua ukipenda na ukiingia sana, inafika pahali unaanza kuulizwa na wengine. Kainde mwĩrĩ ũrĩa shaitani aceragira mũndũ. Kwanza especially sisi wa mama single, wale single, wale single, hebu nione mkono, hebu nipungie mkono. Naongea juu yetu sasa, kwa sababu tuko katika dhehebu ambalo linaamini utakatifu. Tuikare na ũtheru na ũthingu nigetha tuone Ngai. Nikiwa katika yale madhabahu, labda ningekuwa mbali sana, lakini Mungu hakutaka hivyo. Tukawa na ulizo ya kwamba kawe mũkĩgu ũtinde ũkĩhinga ũkahinga na kuma kĩroko nginya mweri mũgima, pasta inũka akainũkĩra mũka githĩ ti wĩbange. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue ukisikia hiyo ni shetani anakunenea.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuambia wamama, usiwahi kubali kuweka masikio yako kwa mwanadamu. Ni kwa sababu atakutoa kwa njia za Mungu. Mungu ana sababu na anajua ya kwamba anajua ni kwa nini alikuweka ukiwa single. Anajua, na wakati wako utafika. Akitaka kukupa mume atakupa. Akitaka ukae hivyo na uaminifu na utakatifu, tutakaa. Tutingekuwa nĩ tũgũikara.
Amen.
Ona arĩa maikaraga ũguo matirĩ makua. Hata saa hizi tunatangazia shetani, tutakaa.
Yes.
Ona athuri maga gũka, tutakaa na uaminifu na utakatifu, kwa sababu Mungu yuko.
Yes.
Tondu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndio maana nasema ya kwamba hata nyamaza, ndegũkira rĩngĩ.
Hata nyamaza.
Nĩakirĩte ihinda inene nĩ tondũ wakwa na niĩ.
Amenyamaza wakati mwingi kwa sababu yangu na wewe.
Kwa hivyo hata nyamaza, hata nyamaza.
Amen.
Amesikia maombi yetu, amesikia kilio chetu. Kwa hivyo ni lako mimi na wewe. Usikubali kusikia sauti ya wanadamu. Ndũgetĩkĩre kũhehererwo kwa masikio yako, usikubali kusija mtu akakuuliza ya kwamba kwani uliokoka kuokoka kwa ujinga, kwa sababu wakati unapoenda dhehebu ambalo linahubiriwa uaminifu na utakatifu na gwĩkĩra nguo ndaihu. Haleluya.
Amen.
Twanekĩra nguo nĩguo,
Umeshavaa mavazi,
twanekĩra nguo, my dress my choice, na ndũngĩona ũcio tarĩ ũru, lakini tushukuru haya madhabahu yametubadilisha.
umevaa nguo mimi hapo bila unavyotenda anavyoona kama lakini kama Amen.
Kigongona gĩkĩ nĩgĩtũgarũrĩte, imetuonyesha kwamba kukaa na uaminifu na utakatifu.
Yes.
Nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingĩkĩra my dress my choice njoke ndũgame kĩgongona-inĩ.
Amina. Nimevaa mateka baadaye nisimame madhabahu.
Hiyo ni uongo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
No nginya tũngĩakũikara na ũtheru na ũthingu nginya mĩĩrĩ itũ na mĩhumbĩre itũ, tukae na uaminifu na utakatifu nĩgetha tũhote kuona Ngai.
Lazima tukae kwa utakatifu hadi mioyo yetu na mavazi. Amen. Ili tuweze kumwona Mungu.
Na nĩkĩo Ngai arauga ndegũkira rĩngĩ.
Ndiposa Mungu anasema atanyamaza tena.
Amenyamaza kwa muda mrefu, ataharibu milima na vilima zote, atazikausha kwa ajili yetu.
Yes. Hallelujah. Amen.
Tuendelee, Pastor.
Tuko pale mstari wa 16 inasema, nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasioyajua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, mahali palipoporomoka palipopotoka kuwa pamenyoka.
Haleluya,
Haya nitayatenda, wala sitawaacha.
haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ye Mungu anasema huwezi kuona chenye ametuwekea. Ukiwa kwa macho ya mwili hauwezi kuona yale amekuwekea, lakini nakuambia my sister, my brother, amesema atatufungua macho Tukaweze kuona yale ametuwekea, na yeye ndiye atakayetenda hayo yote, sio mwanadamu atatenda, ni yeye mwenyewe atatenda.
Yes.
Wakati tukubali Yesu aingie ndani yetu ili akaweze kutufungua macho, atuhingure maitho, tondu tukoretwo tũrĩ itumumu tutionaga.
Tumekuwa vipofu wa kweli.
Tuoka kigongona-inĩ gĩkĩ tumechukua tu ni kawaida, lakini hatuoni.
Tukija kwa madhabahu haya tumeona tu kawaida. Ni kweli.
Lakini Mungu anasema siku ya leo atatufungua macho ili tukaweze kuona, tukaweze kuona mbali, kwa sababu ni yeye atatenda, na kwa sababu amesema hata nyamaza, yeye mwenyewe hatanyamaza.
Amen. Amen. Yes. Ni kweli.
Ameishi kunyamaza, ndagũkira rĩngĩ. Ni kwa sababu yangu na wewe. Si ati ni kusema majaribu haitakuja, majaribu yatakuja, lakini hata ikija, yeye mwenyewe atatuokoa. Hebu tusomewe ndani ya Wakorintho, 1 Corinthians
Korintho wa kwanza kuanzia 10 mstari wa 13.
10:13.
Nasema hivi, Wakorintho wa kwanza chapter 10 verse 13. Jaribu halitakupata nyinyi isiyokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Haleluya. Maandiko inatuambia hata kama tutajaribiwa, hata kama tutapita katika shida, ni kwa sababu tunapitia magumu. Mungu atatengeneza mlango wa kutokea.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo kuna njia, kuna mlango.
Amen.
Kuna mlango anatengeneza kwa ajili yangu na wewe. Umekuwa ukipitia mambo magumu zaidi. Tumekuwa tukipitia magumu, lakini Mungu anasema ya kwamba hatutatoka kwa wokovu kwa sababu ya majaribu. Amesema atatengeneza njia na mlango wa kutokea. Haleluya. Kwa hivyo ni langu mimi na wewe siku ya leo, turuhusu Yesu aingie ndani yetu.
Amen.
Ni kwa sababu yeye ndio huondoa majaribu. Tukimruhusu aingie ndani yetu, ataondoa hiyo majaribu yote. Jambo lote ambalo tumekuwa tukilipitia, Yesu Kristo mwenyewe anakuja na ataingia na ataondoa hiyo majaribu yote. Shida ambazo zimesimama mbele yetu, anakuja zote kuzisafisha, na tutaona ukuu na tutajua ya kwamba yeye ni mwaminifu, tondu we ni Ngai, yeye ni Mungu.
Amen. Yeye ni Mungu.
Kwa hivyo turuhusu Yesu aingie ndani yetu. Tusione mashida ambayo tumebeba ndani yetu. Ni kwa sababu amesema ya kwamba hata nyamaza. Yale mashida tusiyaone, wacheni tuone Mungu. Tusione kudhihakiwa, usione yale mambo yote unapitia. Wacheni tukubali Yesu aingie ndani yetu. Unajua wakati ukisoma ndani ya Mark 5 hapo 35, wakati Jairo alimruhusu Yesu akaingia kwake nyumbani, mtoto wake aliweza kufufuka. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba, na huwa inanifurahisha ya kwamba wakati Jairo aliambiwa akiwa njiani, alikuwa anafuata mkutano wa Yesu Kristo. Haleluya. Arũmagĩrĩra Yesu. Wakati alikuwa akifuata Yesu, kukawa kuna wenye kijiji, wakaja wakamwelezea kwamba mtoto wako amekufa. Nasi siku ya leo tuache kusikia maripoti za wanadamu. Haleluya.
Yes. Amen.
Tutige guthikĩrĩria riboti cia andũ. Nĩ tondũ twathikĩrĩria riboti cia andũ tũtigũkinyanĩra. Haleluya. Ni kwa sababu Yesu aliambia Jairo, nyamaza, usisikie, nyamaza tu.
Amen.
Haleluya.
Kwa nyumba ya Jairo. Ujue Yesu hakuingia na wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Ujue Yesu hakuingia na wote katika ndani ya lile boma. Jiulize ni kwa nini? Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Hata mchungaji siku ya leo jione aliyeniaga nao. Haleluya.
Amen.
Sio wote ataingia nao ndani. Jione, sio wote.
Sio wote. Ndio.
Wengine watakurudisha nyuma.
Ni kweli.
Kuna wengine watakurudisha nyuma.
Yes.
Jiulize ni kwa nini Yesu hakuingia na wote. Hivyo ndivyo mchungaji huko. Haleluya.
Amina.
Sio wote. Ni kwa nini? Jiulize ni kwa nini hakuingia na wote. Ni kwa sababu wengine imani yao ilikuwa ndogo. Imani yao wengine wamejichanganya. Wengine wetu tunasema tumeokoka. Na kweli tumeokoka na tunakuja huduma na tumeamini. Lakini kuna tumambo tunatufunga. Kwina tumaũndũ tũratũgirĩrĩria. Tukagirĩrĩria Yesu aingĩre thĩinĩ witũ.
Kuna mambo yanafanya tukose Yesu kwenda.
Nawaambia siku ya leo, wacheni turuhusu Yesu aingie ndani yetu.
Amen.
Wakati Jairo aliruhusu Yesu akaingia ndani ya ile familia, wacheni niwaambie mambo yalitendeka.
Yes. Ni kweli.
Mtoto akafufuka, mwana akariũka.
Yes. Sasa Amen.
Haleluya! Siku ya leo jambo lote ambalo limekufa linaenda kufufuka.
Yes. Ni kweli. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndani ya maisha yako, ndani yetu, rekei ndĩmwĩre kũrĩa nĩ kwaharĩrĩirie iruga, kwa Jairo kwaharĩrĩirie iruga, no iruga rĩgĩtĩra, iruga nĩ rĩatĩrire, nĩ kwarĩ kwenje nginya irima.
Amen. Acha niwaambie, kuliko kumetayarishwa, kuliko kumetayarishwa, lakini karamu ilitayarishwa, ilikuwa kumechimba kaburi.
Haleluya!
Amen.
Irima nĩ rĩenjetwo mwana athikwo.
Kaburi ilikuwa imechimbwa mtoto azikwe.
Haleluya!
Amen.
Lakini mtoto hakuzikwa, ile shimo ilichimbwa, mchanga ulirudishwa ndani peke yake, tĩri wacokirio wĩ wiki.
Mwanadamu. Amen. Mchanga ulirudishwa pekee.
Koguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũgetĩkĩra gũthikwo nĩ mathĩna marĩa wĩnamo.
Hata sisi siku ya leo, mambo ambayo uko nayo lazima kusikiliza.
Mathĩna matigagũthike, shida ambazo uko nazo zisikuzike.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mathĩna marĩa wĩnamo matigagũthike.
Mashida ambayo uko nayo asikufariji.
Haleluya! Simama, rũgama, cũthĩrĩria, wacha Yesu aingie ndani yako.
Simama. Simama. Tazama. Acha Yesu aingie ndani yako.
Ni langu mimi na wewe siku ya leo tuamini.
Ndio.
Imani yetu imekuwa chini, imani yetu imekuwa chini, hata nami yangu ilikuwa chini, lakini Mungu wakati alinipa hii maandiko alikuwa anataka kuinua imani yangu, alikuwa anataka kunipeleka level ingine.
Yes. Ni kweli. Amen. Amen.
Haijalishi nitapitia magani, gũtiramakania, haijalishi itakuwa namna gani, haijalishi itakuwa aje, tutasimama.
Ni kweli. Haijalishi. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Hata kama tutapita kwa moto, hatutachomeka.
Yes. Ni kweli.
Ona tuokio mwaki-inĩ, tũtikũhĩa, ni kwa sababu Yesu anaingia ndani yetu.
Hatutakuwa. Ndio.
Twĩtĩkĩre tu Yesu aingĩre thĩinĩ witũ, kama vile alivyoingia ndani ya Jairo, akaingia ndani ya ile familia, akĩriũkia, ũkĩgĩa na kũriũka, ũkĩgĩa na muoyo rĩngĩ.
Kubali Yesu aingie ndani yetu. Amen. Ni kweli. Kukakuwa na kufufuka. Hata uzima tena.
Ona nĩndĩretĩkia nĩgũkũgĩa na muoyo, kutakuwa na uhai, kutakuwa na uhai ndani ya hii kanisa, ni kwa sababu kwena muoyo, kwena muoyo rĩngĩ, kwena muoyo, kuna uhai.
Hata wako hata kutakuwa na uzima. Kutakuwa ndio. Yes. Yes, kuna uzima.
Yesu aingie ndani ya kanisa, Yesu aingie ndani yetu.
Kuna Yesu aingie ndani yetu.
Haijalishi ni magani, haijalishi ni magani, kwa maana amesema hata nyamaza.
Yes. Ni kweli. Hata nyamaza.
Hivyo ndivyo anaingia ndani ya hili hekalu.
Ndio.
Ũguo nĩguo araingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Ndio.
Yeye ni Yesu hajawahi shindwa, we ndarĩ ahotwo.
Ni kweli. Ndio Yesu.
Yeye sio kama mwanadamu.
Hawezi kushinda.
Yale mambo yote ameahidi ndani ya madhabahu anaenda kutenda, anaenda kuyatenda yote.
Ndio. Ndio. Ndio Yesu.
Iruga rĩrĩa rĩarugĩtwo kwa Jairo
Ile karamu ilikuwa imepikwa kwa yeye.
yote iliisha, marĩire nĩ gĩkeno no matiarĩire nĩ kĩeha.
Ni mali moja. Walijawa na furaha. Hawakuwa na huzuni tena.
Hivyo ndivyo tunaambiwa siku ya leo, turuhusu Yesu aingie, tujiachilie, tujiachilie siku ya leo, twerekererie, mimi na wewe tujiachilie na mahali ambapo tumebakisha, kwena handũ tũtigĩtie, kuna mahali tumebakisha.
Amen. Ndio. Ni kweli. Oh yes. Tukuachilie. Jiachilie. Ndio. Kuna mahali tumebakisha. Pale tutige.
Jihoji wewe mwenyewe, jiulize ni wapi umebakisha.
Amen. Wewe wapi umebakisha?
Wewe uliende kutigĩtie, jiulize.
Jiulize mwenyewe.
Ndio maana amenyamaza, lakini anasema adhuhuri ya
Ndio.
Ni kwa maana anataka kuingia ndani yako.
Yes.
Nĩarenda kũingĩra thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku. No arakwĩra weyũrie, ujiulize ni wapi, ni wapi umepitana na yeye.
Nahitaji kuingia ndani yako na ndani yangu. Pia jiulize, ni wapi? Ndio.
Ni kwa sababu anataka kuingia ndani yetu, ni kwa sababu yeye ni Yesu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ĩraingĩrire kwa Jairo, mwanake riũka, mwanake riũka.
Alipoingia kwa Yairo, mtoto akafufuka. Mtoto.
Sio mimi, ni yeye Mungu amepeana hili neno.
Yes.
Amesema tutakaposikia, tutakapotii, twĩtĩkĩra gũikara na njĩra ciothe no thingu. Kwa hivyo kuna mambo makuu tutayaona.
Kaa kwa kwa maana maneno kuona.
Haleluya. Kwa hivyo ni sisi tunazuia.
Amen.
Kwa hivyo ni mimi na wewe tumezuia mambo yasitendeke.
Ni
Kwa hivyo ni sisi tukubali kunyenyekea na kutii na kukaa kama katika vile Mungu ameagiza, na tutaona makuu yake, tutaona ukuu wa Mungu.
Yes. Ni kweli. Ni Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Atatufungulia njia, atatenda kwa maana yeye ni mwaminifu.
Yes. Ni kweli.
Wendahana mundu.
Hapana ni mwana.
Asante Yesu.
Ni wewe Bwana.
Tuombe Mungu atusaidie.
Tuone mwenyewe.
Ni kwa sababu amesema hata nyamaza, nasi tukae katika njia zake na tukae na uaminifu wake, kwa maana yeye ni mwema, wewe ni mwaminifu.
Ni kweli. Oh yes. Ndio. Amen. Amen.
Asante Yesu.
Thank you, Bwana.
Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, Yesu, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Yale mambo makubwa zaidi ya niombayo. Barikiwe na Mungu.
Simama kwa miguu yako. Simama, simama. Thank you, Lord. Thank you. Simama tu kwa miguu yako. Unaweza kufanya, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niliomba. Unaweza, inua tu mkono wako tumwambie Bwana, una oh, mambo makubwa zaidi ya niomba. Uko hapo haujaokoka na umesikia hilo neno limekugusa, kuja upokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, just come, just come, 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 come. Just come. Unasikia ukivurutaniwa, kata kamba leo,
Sema amen. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimeamua leo kuachana na dhambi zangu zote na yale yote nilikuwa nafanya hapo awali, na nikaamua kubadilika. Futa jina langu kutoka kitabu cha mauti, kutoka kitabu cha mauti, na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele, katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimeokoka na nimekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema amen. Acha tumuombe. Baba, katika jina la Yesu, kuna mtumishi ameamua kubadilika. Wewe unamjua, hajafichika machoni mwako. Wewe ndiye ulikuwa my father, unamjua hata kuliko vile tunamjua. Umemtoa mbali, umempigania vita zote. Leo ameamua kubadilika, tumemkabidhi kwako ili umuongoze na umpiganie. Tunajua katika safari ya wokovu iko na changamoto nyingi, lakini Baba umetuahidi kutupigania na kutushindania. Tunamkabidhi kwako. Ile tumekataa ni maroho ya kurudi nyuma, maroho ya kukata tamaa, hiyo maroho ifike mwisho. Madhabahu ya kwao tunaomba haina uwezo juu ya maisha yake. Huyu ni mshindi na atashinda katika jina la Yesu, kuomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi kwa sababu ya ushindi. God bless you. Karibu katika wokovu.